Naam, karibu tena ndani ya mjadala wetu hii leo ambapo tunatazama ama tunazungumzia suala la uhalifu mitandaoni, na ni suala ambalo limeendelea kuendelea kwa wingi katika maeneo tofauti nchini, na hususan kwa ujio wa mtandao, vijana wengi wakiangukia kwenye uhalifu huu wa mitandaoni ambao unakuja kwa njia mbalimbali kupitia ujumbe mfupi wa simu, kupitia WhatsApp, kupitia mitandao kama vile Facebook, na ni suala ambalo limewakanganya wengi, wengi wamepoteza mali, wengi wakapoteza hata na fedha. Na tunataka tuzungumze na baadhi ya vijana hapa kaunti ya Makueni waweze kutuelezea iwapo ni masuala ambayo wameweza kukutana nayo na wanayakabili vipi wanapokutana nayo. Karibia hapo uweze kuanza na jina na utuelezee swala la uhalifu mitandaoni ni swala ambalo labda unalifahamu, limekufikia katika utendakazi wako wa kila siku.
Nashukuru sana. Naitwa Faustin Kameti kutoka hapa Makueni, na kama ulivyosema ni kwamba uhalifu wa mitandao upo, na nishawahi kabiliana na jambo kama hili. Kwa mfano katika Facebook yangu nishatumiwa ujumbe na mtu anatumia jina ambalo ni la rafiki yangu ambaye ananijua, ananiambia kwamba niko katika hospitali, nitumie fedha kwa hii namba, na hakika nishatuma, lakini baadaye nikakuja kupata kwamba yule mtu ametumia Facebook ya mwenzangu ambaye siye, sababu ashaipata nafasi ya kuingia kule ndani, alafu ananiambia nimtumie fedha, ndio nimetuma, lakini baadaye ananiambia mimi sikuomba pesa na Facebook yangu ilikuwa ishaingiliwa na mtu mwingine. Na hivyo basi ni kabla utume fedha kwa mtu ambaye anaingia kwa Facebook anakuomba pesa, pigia yule mtu simu hakikishe kwamba ndiye, kwa sababu wakiingia katika Facebook wanakuomba pesa, atakuwa anakupatia namba nyingine ambayo si ile yake. Hivyo basi utapata umepora. Vile vile wanaweza ingia katika WhatsApp, anatumia picha ya mtu ambaye unamjua, atakwambia kwamba ingia katika hii link, kuna promotion inaendelea mahali. Kisha ukishaingia katika ile link, yule mtu anatumia ile link sasa kuingia kutafuta wenzako wengine, na utapata kwamba uporaji huu unaendelea zaidi na zaidi.
Labda nikuulize, unakabili vipi sasa kujikinga na mambo kama ya siku za usoni? Unafanya nini kujizuia na hili?
Kwanza kabisa nahakikisha kwamba simu yangu ile pin ambayo natumia ni mimi mwenyewe najijua. Siwezi kuruhusu mtu aweze kuingia katika simu yangu, kwa sababu labda wale marafiki ambao unakaa na wao wanaweza kuchukua simu yako, alafu wakijua ile pin yako ama wakisha access ile simu yako wanaweza kuitumia pia kufungua mambo mengine pale ndani. Hivyo basi nahakikisha kwamba kabla nitumie mtu fedha ama kabla nifanyie mtu chochote ambacho ameomba kupitia mtandao wa Facebook ama WhatsApp, nimepigia yule mtu nihakikishe kwamba kama anataka usaidizi, kwa hakika yule mtu ndiye yule ambaye namjua.
Asante. Labda kabla tuelekee kaunti ya Meru kwake Gregory, tusikie kutoka kwako, labda haya ni masuala ambayo umekumbana nayo, unadhania kufanyike nini? Serikali ina jambo la kufanya kuzuia labda kudukuliwa kwa mitandao ya Facebook na masuala mengine?
Nashukuru sana. Mie ni Brian Nzioki. Naweza sema kwamba serikali inaweza bunu, inaweza weka mikakati ya kuweza kupigana na ile cybercrime. Kwa mfano zile kampuni ambazo zinahusika katika mambo ya Facebook, Safaricom, Airtel, waweke kwamba ile neno siri kwamba hamna yeyote ule ambaye ana uwezo wa kuweza kuingia kwa akaunti ya mtu fulani, kuweza kupekua ama kupata information ya mtu fulani. Na kupitia hivyo pia serikali inaweza weka sera ya kwamba ukipatikana umeweza kuingilia mtandao wa watu na umeweza kuhusika katika hayo mambo, kuna kipengele ambacho kitaweza kuhukumu wewe na pia kukabidhiwa mashtaka ya kisheria.
Naam, asante sana. Huyo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti hii, lakini nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kaunti ya Meru kwake Gregory kule aweze kukupa maoni ya wakazi wa kaunti ile.
Naam. Kaunti ya Meru ni mojawapo wa kaunti ambazo zina wengi ambao ni watumizi wa mitandao, na swala la mitandao basi ni inaonekana kuathiri ama kuwa donda ndugu haswa kwa vijana ambao wengi wanatumia mitandao kwa shughuli zao za kila siku. Na hapa ninao baadhi ya wakaaji wa kaunti ya Meru ambao kwa njia moja ama ile nyingine wameweza kuathirika ama kupata mapigo kubwa kutokana na matumizi ya mitandao. Na moja kwa moja labda uweze kukaribia hapa, labda tueleze labda kisa chako kwa matumizi yako ya mitandao, na je, umeweza kuathirika kivipi?
Okay, kwa majina yangu naitwa Latif Ahmed kutoka Meru. Mimi ni mwanablogu wa kaunti ya Meru, na mimi sana sana nahusiana na ublogu wa siasa ama politics.
Wanablogu ama blogging ya politics hapa kaunti yetu ya Meru iko na challenge kubwa sana na ni threat kubwa sana, haswa ukiingililia wanasiasa, kwa sababu wengi hawataki zile views za wanablogu. Kama mimi binafsi nimepitia mambo mingi, kwa sababu mimi niko kipaumbele ama mimi ni mwanablogu ambaye anajulikana hapa Meru County, na nimeathirika sana haswa kwa sababu ya kuongelelea uongozi mbaya wa serikali ya Meru County. Nimepatana na changamoto, nimepigwa, nimeshikwa, niko na makesi kotini. Blogging hapa Meru iko na changamoto kubwa sana.
Labda pale unapotumia mitandao, je, umeweza labda kuna watu wameweza kuanza kukuingilia ama kutumia ile taarifa ambayo unaweka pale kwa mitandao kwamba wewe inakuathiri wewe kivyako kibinafsi na familia yako labda?
Ya, hiyo ni ukweli. Nimeathirika sana kwa sababu ya ile information ambayo natuma pale katika Facebook na Twitter na WhatsApp. Nimeathirika kubwa sana.
Labda unafanya nini kuhakikisha kwamba yale ambayo unaweka pale kwamba unakinga labda kifamilia yako, unaweka alisawa, labda kuhakikisha kwamba fedha zako, akaunti zako labda hazijaweza kuingiliwa, unafanya nini?
Nakuwa makini sana kwa hizo maneno za hiyo information ambayo na share.
Naam.
Yeah.
Naam, shukran sana. Labda tunayo kisa kingine, labda kwako, labda ni yapi ambayo umeweza kuona kwamba hapa sio kuzuri katika mitandao?
Kwa mitandao mingi ni vile tunahakiwa kwa WhatsApp, unaingia kwa group, unatumiwa kama app, unahakiwa, unakuta nini zako zote zimepotea, unahakiwa mpaka kwa bank, hata ile contact zote, namba zote uko nazo unakuta zimeenda. Kwa hivyo kwa mitandao tuko na challenges, na kama hivyo rafiki yangu amesema hapo, ukianza mtu kama una post vitu unakuta zimehakiwa zote, ama inawekwa picha yako inaanza kutumwa kama ni wewe umetuma hiyo kitu. Kwa hivyo tuko na challenges sana kwa mitandao.
Labda wewe binafsi, labda sijui ni mambo ambayo umeweza kupitia ama ni kupata tu unayapata?
Kuna mambo nimepitia ama hii wiki imeisha, ulikuta amehakiwa nini yake yote na nini zote zake zikaenda. Unakuta Facebook umewekwa ni wewe lakini si wewe. Unakuta watu wanatumiwa messages na picha yake iko hapo, wanaanza kunyang'anywa pesa, ngatuma hii, kuna apps, kuna kitu nataka tukusaidia hapo. Unakuta watu wengi wanatuma pesa lakini si wewe umetuma.
Naam. Naam, asante sana. Labda kwako tu kwa kifupi kwa kumalizia, tufanye nini kuhakikisha kwamba tunapotumia mitandao labda hatujaingiliwa?
Unless serikali ifuatilie hii maneno na iangalie kwenye hiyo mitandao vyenye inatumwa na kushika hao watu wenye wanafanya hiyo kazi na kuwafunga. Ndio hii maneno itakuwa watu hawafokonyi pesa. Juu unaenda kwa WhatsApp unakuta unaambiwa niko hospitali na mtu fulani, nitumie pesa fulani nitakurudishia nikitoka hospitali. Hapo kama uko attentive unatuma hizo pesa na pesa zako zinaenda bure.
Naam.
Yes.
Naam, shukran sana. Shukran sana. Basi mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, hayo ni maoni ya wale ambao ni wakazi wa kaunti ya Meru na ambao mitandao wanaitumia sana, lakini athari zake basi wanahisi kwamba serikali inafaa kufanya jitihada kuhakikisha kwamba yale masuala yanawahakikisha usalama wao pale mitandaoni. Kutoka hapa kaunti ya Meru tuweze kuelekea moja kwa moja hadi upande wa Kisii tuweze kupata kule wananchi wanasemaje. Crispin, upande ni wako.
Naam, shukran sana Gregory. Hapa nilipo ndipo katika kaunti ya Kisii na nimefika hapa katika mji huu wa Kisii kuzungumza na wakazi kuhusiana na mjadala ambao tuko nao siku ya leo kuhusiana na masuala yanayofanyika kule mitandaoni. Kuna wengi ambao wamelaghaiwa kwa njia ambayo mpaka sasa wangali kuweza kujua nini haswa kilichofanyika. Niko na baadhi ambao wamepitia changamoto hizo. Nitakuwa nikianza na mmoja wao hapa, utatuambia unaitwa nani, alafu tuambie labda wewe umewahi athirika kutokana na kulaghaiwa mitandaoni.
Asante sana Bwana Crispin kwa swali hili. Kwa majina naitwa Magati Obebo na nimeathirika, nimekuwa mwathiriwa wa visa vya ulaghai si kitambo sana, natumai labda miezi kama 6-7 hivi ambayo imepita. Kisa cha kwanza nilikuwa nimetoa pesa kutoka kwenye benki, alafu ikawa kwamba kuna vijana, kuna watu fulani wakanipigia simu Wakasema kwao ni wanafanya kazi katika benki hii ambayo nilikuwa nimeweka pesa zangu. Alafu akaniambia kwamba tunafanya ukarabati fulani hapa, kwa hivyo inafaa urudishe pesa hizi kwenye akaunti ndio tufanye ule ukarabati ambao walikuwa wanahitaji. Na mimi sikuwa najua kwamba kwa hakika hawa ni watu ambao walikuwa wanalaghai. Nikarudisha pesa ambayo ilikuwa takriban 17,000 hivi, na hiyo pesa kidogo nikaona mambo fulani fulani kwenye simu, na hiyo pesa ikapotea. Kutafuta kwenye akaunti nikapata akaunti ilikuwa haina pesa. Cha pili ambacho nadhani Wakenya wengi wameathirika nacho ni mambo ya mitandao ya social media. Kwa mfano yangu ya Facebook iliweza kuibwa, zimeibwa mara mbili hivi. Ya kwanza ilikuwa na watu kama 5,000, watu wakachukua, nikarecover kidogo, naona mtu anaingia tena anaanza kuomba pesa marafiki zako. Kwa hivyo ni kitu ambacho labda nimesema kwamba ni mjadala ambao umeleta kwa wakati ambao unaofaa, japo kwamba sijui suluhu ni gani. Labda nirejeshe labda kisa cha kwanza cha kupoteza fedha. Niliongea na maafisa fulani, wengine walikuwa ngazi za juu, kwamba najua afisa bwana, nimepoteza pesa zangu kutoka kwa akaunti kwa njia ambayo ya ulaghai. Na jambo la kushangaza ni kwamba huyu afisa naye aliambia bwana, namna gani hata mimi wiki mbili zilizopita nilikuwa nimelaghaiwa 40,000. Kwa hivyo nikaona sasa Mkenya atakimbilia wapi kama hata maafisa wa polisi nao wanalaghaiwa na wao wanakaa tu wasema ni kama Kenya imefikia hapo. Kwa hivyo
Shukran. Shukran sana. Wacha tuweze kupata kusikia kutoka kwa mzee huyu pia, tuambie anaitwa nani, alafu je, amewahi kumbana na walaghai katika ama walaghai mitandaoni na hali ama yako ilikuwa kivipi?
Kwa majina anaitwa Meshak Kiriago. Asante sana Bwana Crispin kwa kuja na huu mjadala. Mimi sijawahi kulaghaiwa, lakini kuna attempt nyingi, lakini nilikuja kugundua. Mfano, mara ya kwanza kulikuwa na account Facebook ambayo ilikuwa na jina Mike Sonko, ambayo iko na picha ya Mike Sonko. Sasa wakasema wanapatia watu mapikipiki ya bure, mwenye anahitaji asema anataka, nikasema nahitaji. Alafu baadaye wakakuja kwenye inbox yangu kuniambia nitoe 5,000 ya kufacilitate ili hiyo pikipiki ikuje kwa jina langu. Ndio baadaye niliposhare na marafiki zangu ndio wakaniambia huu ni ulaghai. Mara ya pili ni hivi juzi, kuna kwenye mtandao wa Facebook kulikuwa na tangazo kwamba UNICEF inasaidia watu pesa ya bure. Sasa mtu akakuja kwenye inbox ya Facebook, tena ni mwanamke, akachat na mimi bila kujua, akanielekeza, akanipatia namba, nikaingia kwa WhatsApp yake. Sasa baadaye nilipofanya research nikagundua kwamba kuna watu wamelaghaia kwa kutumia jina la UNICEF. Alafu ya juzi juzi baadaye ni kwenye TikTok kuna hizi kazi za mtandaoni wameadvertise kwamba kuna kazi ukiingia unafanya kutoka nyumbani, hata unalipwa pesa nyingi ambayo inatoshana na pesa ya mbunge, mshahara wa mbunge. Sasa mimi nikasema wacha nifanyeje, nifanye hii kazi niokoe. Sasa nilipoanza kujaza nikafika mahali naambiwa nitoe pesa. Sasa ndio baadaye nikapigia simu rafiki yangu ambaye ni IT expert, ndio akanikutua akasema hapo kuna ulaghai, kwa sababu kama kweli wanakupatia kazi, sio wewe unatoa pesa, afadhali ufanye hiyo kazi wakuje kukata kwenye mshahara wako. Kwa hivyo hizo ndio hali ambazo nimekumbana. Kwa hivyo namshukuru Mungu sijaweza kulaghaiwa, lakini nimegundua. Kwa hivyo wengi inatakana tufanye research kabla ya kuamini, kwa sababu kuna maconman ambao ni wataalamu zaidi, wako na elimu na uzoefu na experience ambayo ni rahisi mtu yeyote kufanyiwa ulaghai.
Asante. Kauli ya mwisho hapa, huyo alilaghaiwa kwamba kwa kupewa ahadi Kuwa atapata pesa kama mbunge. Hebu wewe yako labda ilikuwa kivipi?
Asante sana Christine kwa kuleta mjadala kama huu. Hii maneno ya mtandaoni imeleta tashwishi mingi sana, na ni Mungu anapanga kitu kinakuja wakati wake. Kama sasa Facebook, kama mimi mwenyewe ni kama nimehama kutoka huko, maana Facebook inakuanga na maneno mingi sana. Saa zingine unapata watu wanaposti huko mambo ya usikina, mambo mingi sana, lakini wacha nirejee kwa point yenyewe. Unapata mtu analeta ana hack your account, analeta picha, anaweka huko picha yangu, anaweka huko, anaanza kuomberea pesa, anajifanya mimi ni fulani fulani. Na kweli ukifuata hiyo kitu unapata ni uongo. Kama mwaka uliopita kuna mwanafunzi wa shule alikuwa kidato cha tatu, na huyo ni kama ni mtoto wangu, maana ni mtoto wa anko yangu, yaani ni mtoto wa kaseni yangu. Sasa kuna kijana ambaye alienda kwa Facebook akahack, akaleta picha ya huyo msichana wa shule akaweka huko, akaanza kuchatiza. Wakati tulifuatilia karibu huyo kijana wawe, kumbe huyu mwenye anamchatiza alihack hiyo account kutoka kwa hiyo msichana. Lakini ndio sababu naangalia hata ukiangalia hata Kenya yetu unapata watu wakubwa, mtu analeta picha ya mtu mkubwa kama mwenzangu mwenye ametoka hapa. Hiyo kitu niliangalia kwa Facebook kama Mike Sonko. Hiyo kitu hata mimi nilikuwa tempted. Mpaka nikatuma shilingi 100 ili kuchunguza ya kwamba hii kitu ni ukweli. Na anakupea mpaka namba. Akikupea namba unampigia, anaanza kukuambia sasa, anaanza kukuambia maneno mazuri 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 mpaka unaingia kwa box unapata pesa yako umepeana. Kwa hivyo Kenya yetu, serikali yetu itusaidie na hata mwenye Facebook atusaidie. Asante sana.
Asante sana. Na Nimrod, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii. Wengi wamepitia changamoto si haba kutokana na jinsi ambavyo watu wanalaghaiwa mitandaoni. Kuna wale ambao wangependa tu serikali iweze kuchukua hatua na wananchi vile vile waweze kuelimishwa kuhusiana na jinsi ambavyo utandawazi unafanikisha masuala kama haya kuenea katika jamii. Wengi wanaendelea kulaghaiwa na wangependa tu kujua jinsi ambavyo wanavyoweza kuepukana na matatizo kama hayo. Tutakuwa tukiachia hapo, narejesha tena kwako studioni Nimrod.
Asante sana Crispin Otieno akiripoti kutoka kaunti ya Kisii. Prof, umewasikiza wananchi tetesi zao, pengine ufafanue na pia uzungumzie swala hili ambalo mitandao inatumika hata siku hizi katika kununua vitu fulani. Je, kuna hatari yoyote kwa mteja katika kununua kitu kutoka kwenye mitandao, kwa kuwa saa nyingine inakuhitaji utoe maelezo fulani wa fulani mpaka kifaa kile kiweze kukufikia?
Asante. Asante sana Bwana Nimrod. Tumeongea mambo mingi kuhusu usalama mtandaoni. Tumefafanua maneno na identity theft, tukaongea data theft, tukaongea financial theft, that is hacking in the bank, security. Na nataka kuanzia mahali mwenzangu Mwendo aliachia about deep, what we call the deep fakes. Hivi karibuni wakati vita kati ya Israeli na Gaza ilipoanza, tuliona kisa ambacho kingekuwa international problem. Ulipata kulikuwa na video ya Secretary General wa UN akiongea, na katika maongezi yake alikuwa anaunga wana Gaza akisema ni wakati wao sasa wa deal na Israeli. Ile ilitokelezea ni kwamba ilikuwa uongo. Secretary General hakuongea hiyo maneno, lakini angalia wewe ukiwa Mwisraeli ama mtu mwingine yoyote duniani ambapo anaona UN General Secretary anaunga upande mmoja wa vita, vita ambayo umechukua miaka mingi, na hiyo inaingilia sasa pahali ya security. So utakuta mtu ana, sasa tulikuwa tunaongea maneno ya Photoshop, siku hizi hakuna Photoshop, tuna kucreate wewe yeah.
Siku hizi tunazungumzia ubunifu wa AI, sio ambayo
Using AI tunakucreate wewe, tunakuweka maneno ukiongea ubaya ya Citizen mahali wewe unakula, na kila mtu atashindwa ni aje. Wewe utasimama useme sio mimi, lakini tunakuona ni wewe. So inakuwa ngumu sana kutofautisha ukweli na uongo.
Mimi nakumbuka kunao wahalifu wametuwahi kutumia picha yangu na sauti yangu wakisema kwamba kuna dawa za kupambana na ugonjwa wa kiharusi ama diabetes.
Ukweli.
Na sasa saa nyingine mtu atakupigia simu akwambie nimeona ukitangaza kitu fulani, je, ni kweli ama si kweli?
Ukweli. Na hiyo video bado iko kwa Facebook. Hata mimi niliona na nikashindwa niache. So tuongee maneno online shopping ambayo Sana sana katika nchi ya Kenya ni kitu ambayo imetokelezea miaka 2-3 ambayo imeisha. Unapoenda kununua vitu online, unaweka jina yako kamili, kwa sababu utaweka ile jina iko kwa ID yako. Unaweka mahali unaishi. Saa ingine unaambiwa uweke hata house number, kila kitu, barabara, mahali unaishi. Utakuta unaweka details zako zote, ni bank number tu haujaweka. Unapoendelea kununua vitu online, kuna kitu kwa unapotumia kwa mfano kifaa kama simu yako, kuna kitu kinaitwa autofill. Ukinunua kwa mfano, nikinunua na hii simu yangu ama kompyuta yangu kila siku, kwa sababu ya artificial intelligence inaniwekea ile information kwa system yangu. So ninapoona kwa mfano viatu mzuri na nataka kununua, nikianza tu kutype autofill, unachagua, inajaza.
Inajaza.
Saa ingine inakuambia unapofika hapo mwisho unanunua na nini, unanunua na Visa card, unachagua hizo zote, unaweka mara ya kwanza, mara ya pili. Hata kwa hapo mwisho naambiwa uweke ile identification code kale kadogo kabisa. Kuna vile simu ama kifaa inakuuliza can we save this information, kwa sababu wameona wewe una mazoea ya kwenda hapo, na kwa sababu ulinunua jana na juzi na leo na una plani ya kununua tena haraka.
Umekuwa na mazoea.
Tulisema maneno ya uzembe, unasema ndio. Sasa ni mtu mwingine ambaye amehaka ama kwa njia fulani amepata kuingia kwa mtandao wako, atakuwa ananunua kile kitu ambacho anataka. Na inaanzia na watoto wako. Utakuta watoto wananunua sana vitu kwa online kutoka kwa masimu za baba zao, mama zao. Kuna wakati nisikia mama mmoja rafiki yangu amepigiwa simu na banki yake, anaulizwa ulinunua hii? Kwa sababu kilichokuwa kimenunuliwa did not look like ule mama. Kumbe ni watoto wake kwa nyumba wamezoea kununua. So kuna danger. We kama ni mtu unanunua vitu online, you are exposing yourself. Tulisema chochote tunaweka kwa mtandao inakaa humo humo. Na ndio unaona ni vizuri kama unanunua, either change what you are putting online, filter ile amount of information unaweka, kwa sababu kuna mwingine atakuja kwako akifuata ile information. Riders wamekuja kwa manyumba za watu, wakora na vitu mingi. Tumesema maneno na cyber cafe. Unapoingia kwa cyber cafe pia ile ndio unafanya. Unaweka hata picha yako. Unaweka hata fingerprint pale.
Na unajua pale unaweka maneno mengi, hata maneno kuhusu wazazi, watoto na kadhalika.
Kila kitu. Unaweka mahali home county yako, mahali unakaa saa hii, uko na watoto wangapi, kila kitu kukuhusu iko hapo. Na unapo print ile ambao unataka unaenda, hiyo information unaacha hapo. Wale umewaachia wanaweza tumia hiyo information kufanya mambo mingi sana.
Mambo sana.
Yeah.
Prof, nitakuja kwako kwa mengi. Bwana Makanga, tumeweza kushuhudia mtandao ukitumiwa na wahalifu hata katika kuvutia wapenzi wawili kuenda chumba cha malazi na kadhalika, alafu nakuta saa nyingine mmoja akauawa kutokana na masuala. Nataka uzungumzie swala hilo pamoja na hatari ya mitandao hasa katika masuala ya usalama wa taifa. Tumeweza kuona magaidi pia wakitumia njia za mtandao kuweza kuwaingiza vijana kushiriki masuala ya uhalifu na vile vile pia kutoa taarifa kuhusu taifa. Zungumzia masuala haya.
Nitaanza na ile la mwisho. Nimekuwa nikishughulika kufunza chuo kadhaa kadhaa mambo ya countering terrorism na vitu mingi ambayo tumeongea, nimefunza USIU, nimefunza Kabarak, ni mambo kuhusu cyber, na unapata ya kwamba mtoto anakuja kwa shule alikuwa na mashida mingi sana, hata kulipa karo ilikuwa ni shida, lakini all of a sudden una mtoto anaendesha gari kubwa, ako na simu iPhone, na unashindwa kuko namna gani, hata mambo ya fees analipiwa hata mpaka miaka ngapi, miaka 2 3. So tumeweza kufunza wale ambao tunaita registrar wa university ya kwamba hizo ndio indicators. Wakati unaona mtoto anafanya vitu ambayo ukiangalia wakati alikuja, hata labda alikuja na help, baada ya mwaka moja sasa hataki mambo ya help, anajilipia, basi hapo mnajua kwamba kuna shida.
Kuna kitu kinabadilika katika maisha.
Then lazima paka waeleze mkubwa wao ya security, aambie watu yetu wa police ili tuweze kufuatafuata. Then jambo la pili ni mambo ya simu. Kila wakati tumeambia watu ya kwamba ukiwa na simu yako jaribu sana uwezavyo. Kuna wale wanapenda kuacha simu kwa charging, arodi nimeacha simu kwa charging, vitu kama na umetumia tu password ya kawaida. Wewe nimesema passwords kama date of birth, password kama 1111 3333, passwords ambazo ziko very easy, hata mtu mjinga anaweza akachukua jina ya watoto wako.
Jina ya watoto wako.
Vitu kama hiyo ndio imeingiza watu kwa shida. So watu naambia watu ya kwamba simu sasa hivi, simu zote za ambazo tunatumia mtandao, hii simu ikipotea na ilikuwa na uhalifu kama wakuu wa mtu, hata iende wapi, sikufichi, watu wetu wa cybercrime wa CID watakupata. So tunaambia watu ya kwamba mambo ya kununua hizi masimu za second hand, ile unaambiwa ati oh, uende town hapa, unaambiwa kwamba chukua hii simu na 55,000 ama chukua hii simu ya 200,000, unaambiwa unauziwa 50,000.
Ambazo zimetumika au hata tarakilishi kwa mfano,
Na kwa sababu unataka uonekane uko na simu ya iPhone ile moto kubwa, unasema uichukue, lakini sasa wewe ujue kwamba hii simu tukienda kuangalia sasa kule ndani tuone ya kwamba ilifanya nini. Unapata kwamba kuna kitu mtu alifanya, na watu wengi sana wameshikwa. Tukiongea na maneno, na watu wengi wako na makesi kule CID headquarters ambaye inahusika na mambo ya simu. So tunaambia watu ya kwamba nunua tu simu mpya ambaye unanunua na namba ya factory iko pale, kila kitu iko pale, weka sim card yako, na ukimalizana na hiyo simu sasa, hapo ndio watu wanaambia kwamba sasa mimi itakuwaje, mimi nimenunua simu mpya, nimenunua moto kubwa kama hizi iPhone zimekuja na sitaki hii simu nyingine, nifanye namna gani? Nipeane mtu ile niuze? Sasa hapo ndio nakwambia kwamba hapo kuna kizungumkuti, lazima uhakikishe kwamba ule mtu unapatia simu yako either akuwe ni relative wako na kuna karatasi kidogo ya kuonyesha kwamba ulipatia mtu hiyo simu, kwa sababu watu wengi utapata ya kwamba wewe ndio Nimrod, wewe ndio ulinunua simu. Sasa hii simu imepatikana iko na maneno. Sasa wakati tunaanza kufuatilia kutoka kwa Safaricom ipitie kwa makona nane, unapata kwamba mwanzo wewe ndio ulikuwa mwenye simu.
mwenye simu
Sasa kujaribu kuruka kusema kwamba unajua hii simu nilipeana, nilipeana, nilipeana na tayari uko makosa. Katika criminality huwa tunasema ya kwamba either kama uliwekea mtu ngazi akapanda nyumba akaingia ndani ama ukamfungulia mlango, unakuwa principal offender. So wewe uko ndani ya hiyo kesi.
Bila shaka, maanake saa nyingine tuna mazoea, unamwachia mtoto simu, hujui akiwa mkubwa kidogo pengine anaweza akaitumia ile simu kufanya uhalifu, ikaja ikasemekana simu ni wewe uliokuwa nayo.
Ndio hiyo.
Bwana Benjamin, nitakuja kwako, tunamalizia tu kwa mapumziko kidogo, lakini kwako wewe nitataka uniarifu kuhusiana na iwapo nimetoa taarifa zangu mtandaoni, nani ameziona mbali na mtu aliyeko Kenya. Pili, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia inayoongozwa na Waziri Eliud Owalo imekuwa mbioni kuanzisha sehemu vituo vya teknolojia ambavyo tunaita Wi-Fi, ninino centers na kadhalika, hata katika masoko, na tumesema kwamba huo ni mtandao wa wazi. Je, wakati serikali haielimishi watu pia jinsi ya kujikinga na mtandao, unahisi kwamba tunawaweka watu katika hatari wakati ambapo tunataka kwenda mbio na teknolojia? Nitataka unifafanulie masuala kama hayo. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini usipondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde. Bado nikeli na wageni wangu Bwana Enoch Makanga, Profesa Martha Kiarie na vile vile Bwana Benjamin Mwenda wako pamoja nami studio. Usiondoke hapo ulipo.